Ni mwezi wa neema, kama vile nimetangulia kusema ya kwamba neema, tulisema ya kwamba is a supernatural enablement, ni uwezo wa kiungu wa kutusaidia kufanya yale mambo ambayo hatuwezi kuyafanya katika uwezo wetu. Kuna mambo ambayo hatuwezi kuyafanya katika nguvu zetu wenyewe. Kuna mambo ambayo hatuwezi kuyafikia katika uwezo wetu mwenyewe. Na ndiyo sababu maandiko inasema the law came by Moses and grace came by Jesus. Maana Yesu alikuja kutusaidia, aliachilia neema ya kutusaidia kufanya kile ambacho kwa uwezo wa mwanadamu haingewezekana. Na ni mambo mengi ambayo nitakuwa nashiriki hapa na hata kule kanisani. Uwezo ambao Mungu ametupatia, neema ya Mungu itusaidiayo kufanya mambo ambayo katika uwezo wa kimwanadamu hatuwezi. Kule kanisani nitakuwa nashiriki juu ya neema ya utajiri, kwa sababu kuna watu wengi ambao vile tulivyozaliwa, mahali tumetokelezea, mahali tumekuwa, vile backing ground zetu hazituruhusu tufanikiwe. Lakini Mungu alisema namna gani? Ya kwamba yeye upendezwa na kufanikiwa kwa watu wake. Tutafanya namna gani? Takuwa nafunza juu ya neema ya kufanikiwa kule kanisani. Hapa nataka kufunza juu ya neema ya subira, ama neema ya kusubiri, neema ya kungojea. What is patience? Patience is the ability to wait without complaining, even in difficult circumstances. Uwezo wa kungojea hata mambo ikiwa mazito, hata mambo ikiwa magumu, lakini bado mtu anangojea, anasema najua itawezekana. Hiyo sio kawaida, haiwezekani kwa nguvu za mwanadamu. You need the grace of God. Zaburi ya 40. Let me read Psalm verse chapter 40. Nisome mistari michache pale, 1, 2 na 3, alafu tutaendelea. Nilimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akanisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, na watamtumainia Mungu. Heri amfanyaye Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuelekea wenye kiburi, wala hao wageukiao uongo. Haleluya. Daudi anasema namna gani? Nilimngojea Bwana kwa subira, nilimngojea Bwana nikisema ya kwamba najua Mungu utatenda. Naposoma habari ya Daudi, utaona safari ile Daudi alitembea, tutairundia, ya vile ambavyo alifanyika kuwa mfalme na miaka aliyochukua ili kwamba aweze kukalia kiti cha utawala. Mapito aliyoyapitia ni mazito, ndoto zake zilikuwepo, lakini kuzifikia ikawa ni kazi. Lakini alisema ya kwamba nilimngojea Bwana kwa subira, nilisema siku moja ninajua Mungu utatokelezea. Ndiyo maana Ayubu katika mateso yake siku moja wamemwambia Ayubu, ni dhambi umetenda, angalia jinsi ambavyo ulivyoteseka. Ayubu akasema, hata mwili wangu uishe, hata nyama zangu ziishe, mimi nitamngojea Bwana, ni kwa sababu ninajua mtetezi wangu yu hai, na siku moja atasimama juu ya nchi. Leo nimekuja katika mitambo hii nikutie moyo mpendo, nikuambie subira yako sio ya bure, kungojea kwako sio kwa bure, kungojea kwako kutalipwa in the mighty name of Jesus. Ninajua kuna mtu ambaye umesubiri Mungu mpaka watu wamekuuliza yuko wapi Mungu wako. Umengojea Mungu mpaka watu wakashindwa, hii maombi unaomba inaenda wapi? Umengojea Mungu mpaka umekuwa subject ya discussion hata katika mikutano. But I come to declare to you Ya kwamba your patience shall be paid, your patience shall be rewarded in the mighty name of the Lord. Taka tuangalia hadithi hii hata ya mtu ambaye anaitwa Jacob. Maandiko inasema ya kwamba Yakobo amebarikiwa na baba yake, akaambiwa ya kwamba atakula mema ya nchi, utawala utakuwa juu yake. Na mama yake alipoona ya kwamba Esau anatafuta kumuua, akamwambia Jacob, ondoka hapa, enda Padan Aram, mahali ni kwa ndugu yangu Laban, ukae kule. Na Biblia inasema ya kwamba Jacob alipoenda Padan Aram alikutana na anko yake Laban na akakaa kwake. Anko yake akamwambia ya kwamba Jacob, si vyema unifanyie kazi ya bure. Taja mshahara wako ili kwamba unapofanya kazi, ingawaje wewe ni wetu, haustahili kufanya kazi ya bure. Ingawaje wewe ni wetu, ni vyema nikulipe mshahara. Jacob akasema, ni vyema mimi nitafanya kazi miaka 7 na wewe utanipatia binti yako Rachel. Maandiko inasema ya kwamba Jacob alifanya kazi for 7 years, na baada ya miaka 7, badala ya kupatiwa Rachel akapewa Rahel ambaye sio mwenye yeye alipenda. And the story goes on. Utagundua ya kwamba Jacob alikaa kwa Laban for 20 good years. 14 years alifanyia wake wake kazi, na miaka ingine 6 akafanya kazi kwa ajili ya kupata mali. For 20 years alikaa kwa nyumba ya Laban. Kuna neno ambalo Mungu kupitia baba yake alikuwa amezungumza, lakini imepita miaka 20 ndiposa Jacob apate kupata mali na apate wake wake wawili. What am I saying? Wewe hautangojea miaka 20. Wewe hautangojea miaka 10. Wewe hautangojea miaka 15 kama Joseph. But I want to tell you today ya kwamba subira yako, mwingine umengojea miaka 3, kuna neno la kiunabii lilizungumzwa juu yako na ukaambiwa ya kwamba utaenda kwa mataifa, lakini mpaka leo hata passport hauna. I want you to hear me today ya kwamba Mungu alisema analitazama neno lake akaweze kulitimiza, na akasema ya kwamba neno lake ni kama mvua inapotoka mbinguni, haitarudi bure, bali litaacha mlaji na mkate, na mpanzi ataachwa na mbegu. Leo nimetumwa kwako nikuambie mpendwa, subira yako italipwa, subira yako iko na malipo. Hao watu wanaweza kuwa wamekaa kando kama vile walikaa wakisema, Ibrahimu, wewe ni mzee tasa, hauwezi kupata watoto, ulioa mwanamke tasa ambaye hawezi kuzaa. Lakini maandiko inasema siku moja Mungu alitokea Ibrahima akamwambia Abrahamu, mwaka ujao wakati kama huu mke wako Sara atakuwa na mtoto. Kuna mtu ambaye umengojea Mungu, leo nimetumwa kwako nikuambie, your patience shall be rewarded in the mighty name of the Lord. Ungelikuwa umekata tamaa, lakini ukasema nitangoja. Ungelikuwa umejiuzuru, lakini ukasema nitangoja. Leo ninakuombea neema ya subira ikae juu yako mpaka utakapoona matunda ya kusubiri kwako, in the mighty name of the Lord. Your patience shall be rewarded. Your patience shall be rewarded. And I pray for you today, receive the grace to be patient. Nataka nikuambie msikilizaji, kuna watu wengi ambao ndoto zao zilizimwa kwa kukosa subira. Kuna watu wengi siku ya leo wanalia, kama miaka ingerudishwa nyuma, ningelingoja kidogo. Subira ilikosa. Kuna watu wengi walikaa kanisani Wakachekwa pale, wasichana wakaanza kuchekelewa, wakaambiwa mtakaa hapo kanisani, hamtapata wa kuwaoa. Mtakaa hapo, mtakaa hapo. Nimesikia wengi wakidhihakiwa, nimesikia wengi wakirushiwa maneno, but I want to tell you, our God is not a liar. Wengine baada ya kurushiwa maneno siku mbili, waliamua kuondoka kanisani, wakaenda kule nje. Leo wanajuta, leo wanauliza, kama ningelijua ningelimngojea Mungu. Wewe uliyebaki, nataka nikuambie, ngojea Mungu. Our God is not a man that he should lie. He is not a son of man that he should change his mind. Ninakuombea siku ya leo, neema ya kusubiri ikae juu ya maisha yako. Wewe ambaye unasikia kujiuzuru na hiyo familia, umefika mahali ya kusikia kama unaweza ondoka na miguu. Leo Mungu amenituma kwako nikuambie, umengojea sana. You cannot give up now. You cannot give up now. Umengojea muda wa mrefu sana. Wokovu wako sasa umekaribia kuliko wakati uliamua kungoja. Najua sauti ni nyingi sana. Sauti kwa masikio yako ni nyingi, sauti za hisia zako ni nyingi, sauti za majirani ni nyingi. Kama ni mimi wewe siwezi kaa, kama ni mimi wewe siwezi vumilia, kama ni wewe mimi siwezi rundi, kama ni wewe mimi siwezi ngojea. But I want to tell you by the voice of God, kuna wengi waliondoka, hawakusubiri Mungu, hawakungojea Mungu. Siku moja Samson, wakati wake unafika wa kuoa, mtu ambaye Mungu alitokea mama yake akamwambia kuna mtoto unaenda kuzaa na huyu mtoto atakuwa Mnazariti, asiwahi kuguzwa kichwa chake na wembe, wala wewe mama usiwahi kunywa mvinyo. Kumbuka ya kwamba kuna wamama wengi walikuwa expectant pamoja na mama ya Samson, lakini hawakupewa maagizo ile ambayo mama yake Samson alipewa. Ni kwa sababu mtoto ambaye mama ya Samson anaenda kupata si mtoto wa kawaida, na akampata Samson, jamaa ambaye kwa mfupa moja anaweza maliza jeshi la Wafilisti 1,000. Huyu ni mtu ambaye simba anatokea anamrarua kama mbuzi mdogo. Huyu ni mtu ambaye wanafunga lango la mji, anang'oa lango, anapanda nalo kwa mlima 3/4 of a kilometer, analiweka juu ya mlima. Si mlango wa nyumba, ni mlango wa mji, ni mlango wa city. Maandiko inasema this is the man ambaye hata akifungwa namna gani hakuna mtu angeliweza kumfunga. Lakini siku moja ikafika, Samson akataka kuoa. Baba yake akamuuliza Samson, unatakaje? Samson akasema, baba, ninataka kuteremka kwa Wafilisti, maana kule ninaenda kuoa. Baba yake Samson anamuuliza Samson, jamani, hauwezi kusubiri upate msichana huku kwetu, lazima uende kwa Wafilisti ndiposa ukaoe kule. Biblia inasema Samson, kwa sababu alikuwa mwenye nguvu, kwa sababu alikuwa na uwezo, alikosa kusikiliza baba yake, akakataa kusikiliza mama yake, akateremka kule kwa Wafilisti. Na tunajua hadithi ya Samson. Baada ya mambo yote kutendeka kule, ndio Samson alinyolewa, kule ndio Samson aliishia nguvu, kule ndio Samson mkombozi wa mataifa aligeuka kuwa entertainer. Na leo kwa sababu ya kukosa subira, kuna watu ambao destiny zao zilibadilishwa, destiny zao ziligeuzwa. Badala ya kuwa mashujaa wamegeuka kuwa entertainers, wamegeuka kuwa watu ambao hawana maana. Mimi nakuombea msikilizaji wangu siku ya leo, may the grace of patience rest over your life, ya kwamba kabla Mungu hajakuja hautaondoka. Kabla Mungu hajasema it is now, you shall not take anything. Kabla Mungu hajasema ni sasa, hautakubali chochote ambacho hakijatokana na Mungu. Why patience?
Wacha nikupatie maandiko kidogo hapa because of our time. Ni kwa nini subira ni ya muhimu? Why is patience so important? Maana nimekuambia kuna watu ndoto zao, kuna watu maono zao, kuna watu maono waliokuwa nayo imesambaratika kwa sababu ya kitu kinaitwa subira. Walikosa kungoja wakati Mungu alikuwa anakuja. Kumbuka mtu anaitwa Saul anaambiwa na Samuel, enda pale kwenye uwanja wa vita na unisubiri pale mpaka nitakapokuja. Saul, usifanye chochote mpaka nifike. Biblia inasema Sauli akangojea Samuel. Siku ya kwanza Samuel hakuji, siku ya pili Samuel hakuji, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, Biblia inasema watu wakaanza kutawanyika, wanajeshi wa Saul wakaanza kuingiwa na wasiwasi. Sauli akaangalia kwa macho ya kiwanadamu. Ndiyo maana nasema haiwezekani ukawe na subira kwa uwezo wa mwanadamu, kwa sababu ni kweli dada anaona miaka inaenda, kwa sababu ni kweli ndugu anaona miaka inasonga, kwa sababu ni kweli mfanyabiashara anaona miaka imeenda na amesikia kuna mahali wengine wanaenda, wanakuja na vitu wanafuga mapaka na nyoka, biashara zao zinafanikiwa. Mtu wa Mungu anaanza kusema hata mimi nitawafuata next time. Let me tell you my brother, my sister, vya shetani vitalipwa. Vya shetani sio vya bure. Vya shetani vitaenda na damu ya mtu. I want you to hear me, ya kwamba Sauli alipokaa siku 6 na Samuel hakuji, akaamua kutoa dhabihu yeye mwenyewe ambayo haikuwa ni kazi yake. Akaamua kustep ahead of time. Listen to me, impatience will cause you to step ahead of time. Kuna watu wengi sana ambao ni wahubiri, waliitwa kuwa wahubiri wakubwa, wakaambiwa utakaa chini ya mtumishi fulani mpaka nikuandae, utakaa chini ya askofu fulani mpaka nikuandae. Lakini walipokaa wakaona miaka inaenda, wakaamua kuondoka. I want to tell you ya kwamba patience is key. Kusubiri ni kwa muhimu katika kufanikiwa, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa huduma, iwe ni kwa uongozi. Kuna baraka ya kusubiri. Biblia inasema Sauli alipomaliza kutoa dhabihu, Samuel akatokea akamuuliza Sauli, ulifanya nini? Akamwambia, unajua Samuel, nilikungojea nikaona kama haukuji, wanajeshi wakaanza kutawanyika, nikaamua kutoa dhabihu mimi mwenyewe. Siku hiyo ndio ufalme wa Sauli ulianza kusambaratika. Na kuja kwako mpendwa, nikuambie, receive the grace of patience. Umwambie Mungu siku ya leo, hapa nilipo Mungu nitakungoja. Kama sijasikia sauti yako siondoki. Kama haujasema siendi, sifanyi chochote Jehova, kama sijakusikia, in the mighty name of Jesus Christ. Mimi hupenda kuambia watu, nimekaa chini ya mchungaji 10 years as an assistant pastor. Si kwamba sikujaribiwa kuondoka, si kwamba sikujaribiwa kwenda before my time, but I waited patiently for the Lord. Sio kwamba mambo ilikuwa rahisi, sio kwamba safari ilikuwa rahisi, but I want to tell you ya kwamba subira yako italipwa. Why do we need patience? Number one, subira reveals, or the patience reveals God's character in us. Subira ndio huweza kutoa uungu ulio ndani yetu, ndio huweza kudhihirisha uungu ulio ndani yetu, kwa sababu God is patient. Ukisoma Zaburi ya 78 mstari wa 37, tutasoma haya maandiko yote because of time, but we can let's look at this because I'm almost there. Zaburi ya 78 Psalm 78 and verse number 37. The Bible says, this is about the Israelites. Their hearts were not loyal to him. They were not faithful to his covenant. He was merciful. He forgave their iniquities and did not destroy them. Time after time, he restrained his anger and did not stir up his full wrath. He remembered that they were but flesh, a passing breeze that does not return. What am I saying? Mara 10 the Bible says ya kwamba Waisraeli walijaribu Mungu. Numbers chapter 14 verse 22 anasema 10 times you tested me in the wilderness. But God was there waiting patiently ya kwamba watu hawa watakuja kubadilika, wa kwamba watu hawa watakuja kubadilika. God is patient, brother. Mungu ni amejaa subira. Kama sio subira ya Mungu, hata wengine wanaonisikia leo hawangekuwa hai. Kama ingekuwa ni ghadhabu ya Mungu. Deuteronomy 32, Mungu anasema nilitaka kuangamiza lakini nikaogopa, nao maadui watasema namna gani? Nikaona maadui watajivuna, waseme ni wao walimaliza hawa, and I restrained myself. Kuna watu ambao unanisikia siku ya leo, si kwa uzuri wako uko hai, si kwa wema wako uko hai. Hata wewe mpendwa, unajua yale umefanya, ya kwamba if you were to be criminalized, saa hii ungekuwa jela. But God is patient. Mungu anakusubiri. Hata yale umefanyia nyumba yako unayajua, Mungu anakusubiri. Si kwamba haya unayotendea watu wengine si watu wa Mungu. God is seeing, but he is patient. Anakungojea. Biblia inasema God is patient, but I want to remind you ya kwamba Mungu alifika mahali akasema, kile ambacho mmesema, subira yangu mahali imefika. Hakuna mmoja aliyewahi kuona miujiza yangu ambayo atafika nchi ya Canaan. Listen to me, my brother. God is patient. Mungu anakungojea. Kuna mambo umefanya hata wiki hii inastahili kuwa great punishment, but God is patient. Anakungojea siku ya leo uende kanisani useme mimi ni mwenye dhambi na tubu dhambi zangu. Anakungojea useme sorry. Anakungojea uapologize. Wewe mama sikia, Mungu anakungojea uende kwa mzee useme I am sorry, kuna mambo nimefanya haifai. God is patient. When we are patient, tunapopokea hii neema ya kusubiri, karakta ya Mungu inazaliwa ndani yetu. Tunaanza kuwa na subira, tunaweza kungoja, tunaweza sema kama haijafanyika leo itafanyika kesho. Mungu anapodhihirika ndani yetu, tunapokuwa na subira ya Mungu ndani yetu, tuna uwezo wa kungoja. Tunaambiwa njoo kesho, tunakuja kesho. Tunaambiwa sio leo, tunasema yes sir, kwa sababu kuna subira. Kuna watu ambao wamekosa job opportunities kwa sababu walikosa subira. Ulioambiwa ngoja, ukasema singoji, ukaacha umetupanisha hata makaratasi kwa ofisi ya mtu, ukamwambia hapa sirudi tena, and you lost the opportunity because of lack of patience. Ni wangapi wamefunga biashara zao leo because of lack of patience? I am praying for you, my listener, ya kwamba upokee neema ya kusubiri, neema ya kungoja. Mchungaji amekuambia ngoja, wacha kulalamika. Oh, pastor atambui kipawa changu, pastor anitambui na vile nimekaa hapa miaka mingi. Subiri ndanda, goja, subiri. May that grace be upon you to be patient. Wakati Mungu akiamua kukuinua, hakuna mtu anaweza kukuzuia. Be patient. Maana kuna watu leo kwa sababu ni mwimbaji huwezi osha kanisa kwa sababu wewe ni interpreter makabaza, huwezi hata panguza kiti. Unasema hii kazi nduni nduni hii ni ya wale watu ambao hawajafika viwango zangu. My brother, be patient. Osha hiyo kiti, safisha hiyo kanisa ndanda. Be patient. When the time has come, watu hawatahitaji. When God decides to announce you, let me tell you, when God decides to announce you, the nations will know you. You can write that down. When God decides to announce you, the nations will know you. Kile ambacho unafanya leo kitakuwa ni ushuhuda. Wakati Mungu aliamua kutangaza Esther, msichana Kijana ambaye wazazi wake walikufa kitambo, lakini Mungu akaamua kumtangaza. Alimweka katikati ya wasichana wa Kibabilon, hawakumtambua, akapewa kuwa malikia, hakutambulika. Yeye ndiye mkombozi wa Israeli. What am I saying today? Be patient. Subiri, subiri. Our God is able to lift you up. When you are patient, it reveals the character of God in you. Number two, God's patience, ama subira, is the way of God to make kings. Wafalme hutengenezwa kwa barabara ya subira. Taka kufunza mambo haya polepole ya kuingia, msikilizaji. Wafalme hutengenezewa kwenye highway ambayo tunaita the highway of patience. Watu ambao watakuwa wakubwa, ukisoma historia yao, kuna mahali wametokelezea, kuna safari wameenda. Wale ambao ni wahubiri wakuu leo, kuna safari wameenda. Zungumze tena juu ya Daudi. Daudi amepakwa mafuta akiwa kijana mdogo, lakini baada ya kupakwa mafuta, Daudi hakuenda State House. Daudi alirudi kuchunga kondoo za baba yake. Si kwamba mafuta haiko kwa kichwa chake, bado mafuta iko, lakini the time has not come. The time for manifestation is yet to come. I declare to somebody today, as patience is exercised in your life, your time for publicity is coming in the mighty name of Jesus. Daudi amekaa kule kichakani, amepambana kule na kondoo, amebishana na simba, amebishana na dubu. Siku ya kutangazwa kwake ilipofika, Goliath akatokea. Kuna mtu ambaye anatangaza siku ya leo, kuna Goliath anatokea ili kwamba ukapate kutangazwa in the mighty name of the Lord. Umengojea Mungu, umesema Bwana niko hapa. I declare to you, the people shall sing your song. Daudi alisema, nilimngojea Mungu kwa subira, akanitoa kwenye matope na akatia wimbo wa sifa kwenye kinywa changu. Kuna mtu siku ya leo utaimba wimbo mpya. Kuna mtu ambaye ninaona umengojea Mungu, umesubiri Mungu. I say in the name of the Lord, may your patience be rewarded today in the mighty name of Jesus. Daudi alikaa akangojea Mungu, lakini siku ya kutangazwa kwake, hata Sauli akijaribu kumuua haitawezekana. In the mighty name of the Lord. Alisubiri. Joseph ameota ndoto, kumbe sio ya mwaka huo, kumbe sio ya mwaka ujao, kumbe itachukua miaka 10. Kumbe Joseph ataenda gerezani akiwa na ndoto. Kuna mtu anasema, Pastor, mimi niliona nikiwa na biashara kubwa, lakini hata ile niko nayo inadidimia. I come to say to you, wait upon the Lord. Mngojee Mungu. Mungu sio mdanganyifu. Mungu hawezi kusema uongo. Mungu hawezi kubadilika. Kama alisema, anasema chochote kinywa chake kilisema, mkono wake uko na uwezo wa kutimiza. Joshua akaambia wana wa Israeli ya kwamba ahadi zote ambazo Mungu aliwaahidia, tazameni zimekuja kutimia. Hazikutimia kwa siku moja. In fact, Mungu aliambia Israel ya kwamba sitaondoa maadui zenu wote kwa siku moja, kwa sababu nchi itakuwa kubwa sana kwenu, bali nitawaondoa polepole, wanyama wasije wakavamia nchi yenu. Msikilizaji wangu, kama haijatendeka, kuna kitu Mungu anangojea. Kuna wakati Mungu anangojea. Kuna season Mungu anangojea. Hana alisubiri Mungu. I come to tell you today, umeomba, umefunga, umetoa, umesema Mungu, umetoa dhabihu zako. Let me tell you, kama haijafanyika, there is a better season ambayo Mungu anangojea. Number 3, patience proves Your faith in God. Patience proves your faith in God. Subira ndio huonyesha, ndio huthibitisha imani yako kwa Mungu. Kwa sababu unaposema mimi ninamwamini Mungu, mambo ya Mungu huenda ikachukua muda. Mambo ya Mungu huenda ikachukua mwezi na miezi 3. The only way for you to prove that you have faith in God is to be patient. Ndio maana Ibrania 6 mstari wa 12 inasema baba zetu kwa imani na subira, kwa imani na subira walipata kupokea ahadi za Mungu. Sio kwa imani peke yake. Kuna watu wengi wako na imani sana, lakini hawana subira. Wakikuzungumzia juu ya imani yao, watakuambia mambo makubwa sana saa hii, lakini ngoja kesho wapate changamoto, imani yao inaishia hapo. They have so much faith, but they cannot wait. They can talk about the faith, lakini hawezi kungojea. Wanaweza kuongelesha mambo makubwa ya imani, lakini subira hamna. Biblia inasema ni kwa imani na subira unapata kupokea ahadi za Mungu. Napenda kuambia watu ya kwamba mara nyingi Mungu hupika na njiko ya makaa, wala sio oven. Wengi hupenda vitu ambazo ni za haraka haraka, na ndio sababu hata wale wanyang'anyi tulioambiwa watatokea katika siku za mwisho wamekuwa wengi, kwa sababu siku ya leo watu wanapenda vitu za haraka haraka. Watu wanapenda vitu za kuiva haraka haraka. Watu wanataka ile kitu watafanya leo na kesho imekuwa tayari. Nimetumwa kwako msikilizaji nikuambie, subiri Mungu. Dada yangu, subiri Mungu. Ndugu yangu, subiri Mungu. Numbers chapter number 9 mstari wa 17 kuendelea inasema namna gani? Ya kwamba wakati Israel walikuwa wanatembea jangwani, Mungu alikuwa amewaambia mtakapoona wingu limekuja juu ya hema, mtakaa hapo, hata kama ni siku moja, hata kama ni mwezi moja. Biblia inasema kuna wakati wingu lingetua kwa siku moja na kesho linapaa, wanajua it's time to leave. Kuna wakati mwingine wingu lingekaa juu ya hema la makutano kwa mwezi, kwa mwaka, na mahali limekaa hapo ndio watakaa, hamtaondoka mbele ya wingu. Kuna mtu nazungumzia siku ya leo, dada, usiondoke mbele ya wingu. Ndugu yangu, usiende mbele ya wingu. Ninajua you are anxious, unataka kuona imetimia kile ambacho unataka kuona, but I come to tell you, dada yangu, usiende mbele ya wingu. Kama Mungu hajakuambia ni wakati wa kufungua kanisa, my brother, you have a calling. Usiende mbele ya wingu, tulia. There is a God who watches in heaven, he shall perfect his ways for you. Wanapenda kuambia watu, ukienda mbele ya Mungu, ile miaka ambayo Mungu alikuwa amekusudia kukutengeneza, utakaa jangwani hiyo miaka. Let me repeat this to you prophetically, authoritatively, by experience. Let me tell you, chochote ambacho unafanya mbele ya Mungu, kama Mungu alikuwa amesema ni baada ya miezi 3 na uende leo, I want to guarantee you, kwa hiyo miezi 3 utakaa kwenye jangwa, kwa sababu Mungu hayuko hapo. Utakaa mpaka wakati wa Mungu ufike, maana hauwezi kuharakisha Mungu. Kuna watu ambao hufikiria watafunga waharakishe Mungu. Kuna watu ambao hufikiria eti wata twist the hand of God. We call it arm twisting. Ati wataambia Mungu sasa ni sasa, kama sio sasa mimi nitarudi nyuma. Let me tell you, you cannot arm twist God. I pray that you know the plans of God. Jeremiah 29:11 tunapomalizia inasema ya kwamba Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Mungu amekuwazia mema. Mungu ana mawazo mema juu ya maisha yako. Akisema subiri ni kwa sababu anajua ni kwa sababu gani anasema subiri. He knows why. Anajua kwa nini amekuambia kaa hapo, my sister. Anajua kwa nini amekuambia kaa chini ya huyo mtumishi.
Elijah hakuwa mtu rahisi wa kutembea naye, na upenda kupea watu mfano huu ya kwamba Elisha alitoka jamii ya matajiri. Elijah hata hatuambiwi alikuwa mtu aina gani, anaitwa tu Eliya Mtishbi, mtu ambaye chakula yake ni nzige na hasari jangwani. Anaichukua Elisha ambaye ni tajiri. Elisha anaanza kufuata Elijah miaka 10, mtu ambaye ametoka kwa utajiri, anaanza kwenda jangwani akikula asali na nzige. Lakini alikuwa anajua ya kwamba destiny yake imeunganishwa na Elijah. Destiny yake iko katika kusubiri mpaka asikie neno ambalo Elijah atasema. For 10 years mtu wa Mungu akatembea na Elijah. For 10 years akamfuata. Miaka 3.5 wanafunzi wa Yesu walikaa naye, si kwamba hawakuwa na uwezo. Na baada ya hiyo Yesu anawaambia bado mtakaa kwenye chumba cha juu, mtaningojea pale mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu. Msikilizaji wangu, ilibidi Timotheo atembee na Paulo, ilibidi akae naye, hangeweza kabla ya kuambiwa now it is time. I want to pray with you today. May the grace of patience rest upon your life. Kuna mtu ambaye naona you are about to abort your destiny kwa sababu ya kutosubiri. Kuna mtu ambaye naona uko karibu kuavya destiny yako kwa sababu ya kukosa subira. Kuna mahali Mungu anasema kaa hapa nikufungulie mlango mwingine. Kumbe Mungu atakapokuja atakuta ulishaondoka. I am praying for you that you wait for God. Mahali huko panaonekana ni pandogo, but that is the point of connection. Kuna sababu Mungu amekuweka hapo. Kuna sababu Mungu amekuweka hapo. Watu wanaweza kukuangalia waulize, mbona unakaa hapa? Miaka 11 nilipokuja Nanyuki, watu waliniambia, mpasta, kwa nini umeletwa kwa kanisa iliyo na shida kama hii? Kwa nini wamekutuma mahali palipo na matatizo kama hapa? But I chose to wait patiently unto the Lord. Nikasema, Mungu, wewe uliyenifungulia mlango na ukaniambia nikanyange mji wa Nanyuki, lazima uwe na kusudi juu ya maisha yangu. I come to tell you today, funga masikio yako kwa sauti zote zinenazo kinyume na kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Because without patience, you'll abort your destiny. Without the patience, your dreams will be shattered. Sauli maisha yake alikatizwa kwa sababu ya kukosa subira. Esther alikaa kwa mfalme full year, mwaka mzima anatengenezwa kwa sababu ya siku moja peke yake ya kwenda kuona mfalme. I am praying to God today, my sister, may you not miss that destiny kwa sababu ya kukosa subira, kwa sababu kuna sauti nyingi sana zinakuzungumzia, unachelewa, unaweza kupata shortcut. Shetani alihubiria Yesu injili hii, akamwambia you don't have to go to the cross. Hauna haja ya kuteseka, hauna haja ya kungoja mpaka uende kwa msalaba. If only you can kneel down to me, nitakupatia falme zote za ulimwengu. Jesus told the devil, I will not bow to you. I worship God and God alone. I feel a heaviness in my spirit today. Nikiomba na mtu ambaye, my sister, my brother, please don't lose that destiny. Usikose hiyo hatima yako. Usikose that next opening door kwa sababu ya kukosa subira. Wait upon the Lord. Those that wait upon the Lord shall renew their strength. Na kuombea leo nguvu zako zipate kuuishwa ili kwamba upate kumngojea Bwana.
Mahali pote ulipo, nataka uamini pamoja nami. Kama unaweza kuguza hiyo radio, my brother, my sister, hautakufa kwa hiyo ugonjwa. Wacha kusema kuambia watu ya kwamba unaenda kufa. Subiri Mungu yezawahila. Hautakufa bali utaishi kushuhudia ukuu wa Mungu. Hautakufa bali utaishi kushuhudia ukuu wa Mungu. Kuna dada alikuja kwangu akaniambia alisikiza maombi haya, na wakati nilikuwa naomba hangeweza kuamka kwa sababu ya uchungu ameishi nao wa mgongo, lakini akaamini Mungu. Niliposema aguze redio, akaniambia alikuwa anasikiza kwa simu. Kwa hivyo alishika hiyo simu akasema, in the name of Jesus I am healed. Na leo yuko sawa, anatembea taratibu vyema kabisa katika jina la Yesu. Na wewe ambao unasikia kujiuzuru, umeanza kugawa mali yako, umeanza kusema sioni kama nitaishi, nimekuja kukutangazia leo, hautakufa. Our God is coming for you. Ile kusubiri umemsubiri, receive your healing right now, kwa sababu umengojea Mungu. Haukuenda kwa mchawi, haukuenda kwa waganga, ukamngojea Mungu. I declare healing in the mighty name of the Lord. Pokea uponyaji wako, simama na utembee in the mighty name of Jesus Christ. Ninakutangazia uponyaji wewe uliyengojea Mungu kwa ajili ya biashara, leo natangaza kufunguka kwa milango kwa sababu umengojea Mungu ndanda. Leo natangaza your destiny partner is coming in the mighty name of Jesus Christ. Uliyesubiri Mungu hautaibika. Pokea neema ya Mungu ipatayo kusubiri, na subira yako inapata kulipwa leo in the mighty name of the Lord. Mungu akisema ni kesho, my sister, wait upon the Lord, he shall reward you richly. Wewe ambaye haujaokoka, sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku ya leo namkataa shetani na kubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi maisha yangu. In Jesus' mighty name we have prayed. Amen.